Habari kubwa kama mnavyojua ni mafanikio ya Tanzania kuwa nchi ya kipato cha kati rasmi kuanzia jana Julai 1. Mafanikio haya ni matokeo ya kazi kubwa ya kazi ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ni matokeo ya utekelezaji mzuri wa weledi na viwango wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tumekuwa nchi ya kipato cha kati kabla ya muda. Tulikuwa tumetarget kufika mwaka 2025 Tanzania ndipo itakuwa nchi ya kipato cha kati, lakini tumewahi miaka 5 mapema. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza rais wetu. Mafanikio haya ni makubwa mno, na dunia sasa inajiuliza mbona kila jema linatokea Tanzania. COVID imekumba dunia, lakini Tanzania kupitia uongozi mahiri wa rais wetu na uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kukabiliana na COVID na kwa mafanikio makubwa. Lakini sasa Tanzania tumekuwa nchi ya kipato cha kati. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na Watanzania, kikubwa sasa hivi ni kujipanga baada ya kupata mafanikio haya, ni kujipanga kwenda kwenye kujenga uchumi wa viwanda endelevu. Yote hayo ni mafanikio ya jitihada za serikali za kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunapoingia kwenye uchumi, nchi yenye uchumi wa kati, sasa Watanzania ni kuchapa kazi. Na mimi rai yangu katika maonyesho ya Sabasaba ni kupenda kuinua bidhaa zinazozalishwa na kampuni zetu na wafanyabiashara wetu, kwa maana ya sisi kama Watanzania ili tuweze kusherehekea na kuwa na mafanikio endelevu ya kuingia nchi yenye kipato cha kati. Sisi kwanza ukiangalia Watanzania tuko milioni 55. Tukiishi na kutenda, yani tukiishi na kushika neno kwamba Tanzania bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, sisi ndo tuwe soko la kwanza kwa kupromoti bidhaa zetu. Kama nchi tayari tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watu milioni 55 ni soko kubwa sana. Sasa badala ya nchi yetu kuwa soko la wengine, rai yangu kwa Watanzania kupitia maonyesho ya Sabasaba ya 44 ya mwaka huu, kupitia mafanikio ambayo tumeyapata ya kuwa nchi ya kipato cha kati, rai yangu kwa Watanzania ni kupenda bidhaa zinazozalishwa na viwanda vyetu, ili mafanikio haya ya kuwa nchi ya kipato cha kati yawe ni matunda kwa Watanzania, vijana na akina mama wanaotafuta ajira. Tukiendelea kupenda bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, ndivyo tunazidi kutengeneza fursa kwa vijana na akina mama kupata ajira, ndivyo tunazidi kutengeneza fursa kwa vijana na akina mama ambao wanafanya uzalishaji katika biashara ndogo, katika viwanda vidogo, katika biashara za kati, katika viwanda vya kati, kuzidi kushamili katika bidhaa, katika uwekezaji huo wa viwanda vidogo na vya kati, biashara ndogo na za kati. Na tukipenda bidhaa zinazozalishwa nchini, biashara hizi ndivyo tunazijengea uwezo wa kuweza kuajiri zaidi.